Ngoja kidogo, ngoja kidogo, Rit Martino Tech, mtu asijaribu kuscroll. Sikuwa nataka hata kumake hii statement because kutoka last week na this week story ya siasa mi sitaki kuongea kitu yoyote. Anyway, Raila amekataa results. Raila kukataa results, nasikia mtu wa UDA mwingine anakutana na yeye, unapata mtu wa UDA anaanza kuniambia kwani Raila izikubali tu results, maisha iendelee. Iko hivi, maisha inaendelea. Kenya hatutaki ni watu waende kwa barabara, watu waanze kupigana, watu wa lose biashara zao. Hiyo ndio kitu hatutaki, lakini kwa constitution ni right yake ya kuenda kwa koti, ni yeye mwenyewe ameikataa, lakini watu waendelee na maisha zao kama kawaida, watu warudi kazi. Sasa wewe unasema ati akubali, tunaye mwenyewe hataki. We mwenyewe wewe mwenyewe unasema akubali, we ni mimba ngapi umekubali? Ni mimba ngapi umekubali? Watoto wako wanazunguka zunguka kila mahali huku, wako na mashilingi kwa kichwa, mbona hukukubali hizo mamimba? Na hata after all story ya koti inakuinvolve aje? We mwenyewe umefanya food and beverages, hapo ni maloya wanatakikana. Wewe umefanya food and beverages, sasa wewe hospitali, nani amekuuliza hizo maswali? Tuache kukua watu wenye tuko so much into hii kitu. Iko hivi, sisi tulishapiga kura. Kura kama iliibiwa haikuibiwa, si hatutaki kujua. Hakuna mtu anaenda kwa barabara, hakuna mtu anataka kupigana. Mwenye anataka ku move on, we move on. Usianze tu kuambia wenzako we move on, sijui we fanya nini, Raila si baba yako, sijui Uhuru si mama yako, please, sijui Ruto si nani wako. Watu wana heal differently, let people heal venye wanataka. Kitu iko mtu asipige mwingine, watu wasileteane shida, watu wasipigane. Hiyo tu ndio hatutaki. Lakini usikuja hapa kupia korido hapa ati si Raila angekubali tu results, na wewe umekataa mimba mingi, tunakuona watoto wako wako kila mahali kila mahali na mashilingi kwa kichwa. Dipek pieri kucho. Kama we mwenyewe ndio kanulia hata watoto wako dawa ya minyoo kwanza.